Tukisalia maeneo ya kaunti ya Mombasa ni kwamba hatimaye ujenzi wa mita 800 ya barabara ya kutoka Jomvu kuelekea Miritini, ambayo ni sehemu ya barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea jijini Nairobi, inatarajiwa kurejelewa kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Sehemu hiyo ambayo ilikuwa miongoni mwa ujenzi wa kutoka mzunguko wa Changamwe hadi Miritini ulisitishwa kufuatia mzozo baina ya bwenyenye mmoja na wamiliki wa ardhi pamoja na mamlaka ya ujenzi wa barabara kuu KENHA. Mbunge wa Jomvu Badi Twalib, ambaye aliwasilisha lalama zake bungeni akifuatilia kuhakikisha ujenzi huo unakamilishwa, ameiondolea lawama KENHA kwa kuchelewesha ujenzi huo kutokana na mzozo wa makampuni ya karibu. Ujenzi wa sehemu hiyo unatarajiwa kupunguza msongamano wa magari ya uchukuzi na mizigo kutoka bandari ya Mombasa kuelekea Nairobi.
Kwa baada ya wiki hii barabara itakuwa imemalizika, hata kama ni kipande cha mita 800 ambacho kiko hapa, kikimalizika nitakuja mwenyewe na wananchi wangu, takuwa niko hapa, nitaifungua rasmi kusema hapa alikuwa pakitupa shida, leo shida ile tumeweza kuiondoa. Total petrol station hapa imefungwa kwa ajili ya vumbi ambayo iko hapa. Watu wataanza kuteseka mpaka lini? Mimi nasema kitu kimoja, mateso haya hayawezi kuendelea, lazima tupate suluhisho juu ya hiyo kipande kidogo. Na mimi watu wa habari wanajua, nilimwambia Mheshimiwa Gachagua ambaye ni deputy president wa hii nchi, nikamwambia alizungushwa kutoka Bonje akapelekwa mpaka Changamwe akaletwa hapa Owino Uhuru, mahali ambapo ni mita 800 ya kutoka hapa kwenda mpaka pale, ili walikuwa hawataki aone shida gani ambayo iko hapa.
Hakupitia hapa, apitia hapa.
Lakini mimi nawaambia wao wataficha, lakini kijana